Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Ritha Erasto Mahuwa, ni mwanafunzi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa, naingia mwaka wa pili, nasoma Bachelor of Education in Arts, yani BEd Kiswahili, lakini pia nachukua na kozi ya Kichina kama optional course. Kwa hiyo mimi kiufupi naanzia historia yangu kuelezea mwaka 2013 baada ya kukatisha masomo kwa sababu ya changamoto ya ujauzito. Kwa hiyo niliacha sekondari nikiwa kidato cha kwanza tu mapema mwezi wa tatu, nikarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, basi maisha yakaendelea, maisha ya ujauzito, maisha ya changamoto, wazazi namna wanavyokuchukulia, lakini yote hayo nadhani yalikuja kama kunipa funzo. Kwa hiyo kufika mwaka 2013 ukaisha 2014 mpaka kufika 2017 nilikuwa nimeshakaa miaka mingi nyumbani. Nimepitia maisha mengi, nimeshafanya kazi nyingi, na familia yetu kiufupi ni wakulima. Mama yangu mkulima, babangu mkulima. Kwa hiyo tulikuwa tunajishughulisha na shughuli za kilimo na tukiongelea kilimo cha maisha ya kijijini kwamba nyie ndio mnatumika kama means of production, kwamba wewe ndio unalima. Kwa hiyo maisha hayo yaliendelea mpaka kufikia mwaka 2019 mwezi wa kwanza nilisikia kwamba kuna shirika limeanzisha program ya kuwasaidia watoto wa kike ambao walikuwa na ndoto ya kusoma kufika mbali, lakini wameshindwa kutokana na changamoto mbalimbali, aidha ni ujauzito au fukara, kama wengine wanashindwa kuendelea kwa sababu wanakosa watu wa kuwalipia ada na nini. Lakini namshukuru Mungu taarifa zile zilinifikia, na ziliponifikia niliona kwamba hii ni nafasi yangu ya kutimiza ndoto zangu, angalau na mimi nifike kidato cha nne, kwa sababu kama unavyojua ulimwengu wa saizi ni elimu. Kwa hiyo mwezi wa kwanza nilijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga ambacho kinaendesha program wakishirikiana serikali na KTO ndo wanaotoa hiyo program, na mimi nilijiunga na program ambayo inaitwa Elimu Haina Mwisho. Wameanzisha hiyo program mahususi kabisa kwa ajili ya mabinti ambao walikatisha masomo sasa warudi shuleni. Lakini sasa hiyo program inaenda mbali zaidi, wanatoa elimu ya sekondari, lakini pia wanatoa elimu ya ufundi. Mtu unaamua mwenyewe kwamba mimi nitasoma masomo yangu ya sekondari kwa miaka hii miwili, lakini pia nataka nikitoka hapa nijifunze, nataka niwe nimejifunza fani fulani. Kwa hiyo unachagua fani, hizo ni ushonaji, umeme wa majumbani, umeme wa magari. Mimi binafsi nilichagua ushonaji kwa sababu fursa ya ushonaji, unajua kwamba ushonaji upo kila sehemu. Kwa hiyo niliona kwamba nikisomea ushonaji itanisaidia hata kama nikimaliza form 4 sina kwa kwenda, lakini nitakuwa na kipaji au nitakuwa na fani na ujuzi ambao unaweza kunisaidia kusukuma maisha yangu yakaenda mbele. Kwa hiyo nilifanya mtihani wa QT mwaka 2019. Nikisema QT namaanisha mtihani ambao wanafanya watu waliosoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja, alafu mwisho wanafanya mtihani wa QT, yani qualifying test ya kukupima kwamba je, una uwezo wa kufanya mtihani wa form 4. Kwa hiyo kukupima huko wanakupima kwa kukupa huo mtihani. Kwa hiyo ukifaulu ndo wanakupa sasa mtihani wa form 4, ambapo napo nilifanya mwaka 2020 mfumo ambao sio rasmi, yani PC. Kwa hiyo nilifanya kama PC, yani private candidate. Namshukuru Mungu matokeo yalitoka vizuri. Pamoja na changamoto zote, lakini changamoto nadhani zilinisaidia hadi nikawa na nguvu, zinanipa hamsha ya kufanya nini, ya kusoma kwa bidii. Kwa hiyo 2020 nilifanya mtihani wa form 4 nikafaulu. Lakini baada ya kumaliza sasa nilikuwa napasi niende certificate, lakini nikafikiria certificate na nafasi za kwenda advance, na nina tuseme kama kuna ufadhili, kuna ndugu yangu mmoja alijitolea kwamba ananisomesha au anisomesha certificate mwaka mmoja au anisomesha advance mwaka mmoja. Mimi nikaona ni bora niende advance mwaka mmoja nikapambane nipate pasi za kwenda chuo kikuu, maana kule nitasaidiwa na nini, bodi ya mikopo kuliko nikienda kwenye certificate. Kwa hiyo nilitumia njia hiyo nikaenda kusoma form 5 na 6 shule ya sekondari ya Aquinas ambayo ipo huko mkoani Mtwara. Kwa hiyo nilisoma pale mwaka mmoja form 5 na 6. Matokeo yalivyotoka mwaka 2022 ndo nimeenda chuo. Kwa hiyo sasa hizi nipo naingia mwaka wa pili, namshukuru Mungu.
Katika maisha yako ni changamoto ipi kubwa ambayo hutokaa uisahau?
Kipindi kile ambapo unapitia changamoto kabla ya kurudi shuleni.
Vitu ambavyo naweza nisivisahau kwenye maisha yangu kwenye kile kipindi ambacho nimeacha shule, kwenye ule muda wa ujauzito. Unajua unapoacha shule kwa sababu ya changamoto ya ujauzito, wewe ndo unakuwa mzembe. Yaani watu lawama zote watakurushia wewe bila kujua kwamba nini kilipelekea. Kwa kila mtu unajua changamoto ya ujauzito inawakuta watu kwa njia tofauti tofauti. Mwingine anapata ujauzito kwa sababu ya aina ya maisha anayoishi. Anaishi na watu gani? Anaishi kwenye mazingira gani? Kwa hiyo mimi nadhani ile iko kitu cha kufika sasa nyumbani naishi sasa na ule ujauzito. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Ilikuwa changamoto kubwa sana sana sana. Kwa sababu wazazi, yani baba hakutaka kabisa kukubaliana na hali halisi ambayo ilikuwa imetokea pale. Kwa hiyo alikuwa yani kama ananinyanyapaa. Umeona? Kwa hiyo unyanyasaji ule, unyanyasaji, masimango na nini inanipa changamoto. Yaani nikwambie tu kiufupi, kuanzia 2013 mpaka kufika 2019 hakuna mwaka ambao umepita sijalia. Yaani asilimia kubwa ya maisha yangu ni kulia. Kwa sababu gani? Huzuni ambayo mtu unakutana nayo kutokana na maisha yenyewe, yani hivyo. Lakini ukimwona mtoto anakupa faraja. Kwa hiyo mimi niseme kitu ambacho sitakuja kukisahau kwenye maisha ya nyumbani ni hicho kwamba manyanyaso, yani kipindi cha ujauzito, yani unanyanyasika. Yaani baba hataki kuelewa, yani hataki kukubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo kutokukubaliana kwake sasa ilikuwa inageuka sasa upande wangu mimi inakuwa kama manyanyaso. Lakini mambo mengine, mambo mengi magumu tunapitia. Lakini niseme tu kiufupi ndio hiyo.
Mtoto ana umri gani?
Mtoto wangu sasa ana miaka 8, anaenda 9.
Na maana anasoma hapo.
Yupo darasa la 3.
Baba anakusaidia, babake.
Hamna, babake alinikataa kwa sababu wewe huwezi kumpa mwanafunzi mimba na ukamkubali moja kwa moja kwa sababu hiyo ni kesi. Lakini ndio hivyo, namshukuru Mungu. Ila ndio hivyo.
Kila kitu kinaenda sawa.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Wito wangu kwanza nianze kusema wito kwa serikali kwanza. Wanapokuwa wanashirikiana na haya mashirika, sawa, wanaposhirikiana na haya mashirika wawe wanajitahidi sana, kwa sababu unajua mimi kama ningekosa mtu wa kunisaidia nifike advance, na maana nisingefika hapa chuo kikuu. Kwa hiyo wangetafuta njia kwamba mtoto akishamsaidia amefika kidato cha 4, amefaulu vizuri, basi watafute namna waweze kufanyaje kumsaidia afike juu. Maanake elimu ya chuo kikuu ndo wanatoa mikopo, lakini sasa vipi hapa katikati mtoto anafikaje chuo kikuu? Kwa sababu pengine wengine wameacha shule kwa sababu ya ufukara. Mtu fukara ni fukara tu, sio kwamba ukimsaidia kufika form 4 ndo anakuwa na pesa. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali kwamba ni huo, wafikirie namna nyingine na KTO kama KTO ambao ndo mimi niseme ndo kama waliniwashia taa kwamba manake kama KTO wasingefika, umeona? Kama KTO wasingefika kuintroduce hii program, ina maana mimi hata ndugu yangu ambaye alijitolea asingeweza kunisaidia, angenisaidia wapi sasa? Kwa sababu mimi ningekuwa bado nipo kijijini nahangaika nalima, mwaka huu ukilima unavuna, maisha mengine yanaendelea. Lakini nirudi kwa jamii. Jamii naongelea hapa naongelea watu wazima, achana kwanza na hao watoto. Naongelea wazazi na ndugu ambao wanatuzunguka, wanazunguka wanafunzi. Wao wenyewe wasimame kama chachu. Yaani mtu akikosea, amekosea, lakini sasa sio lile kosa linatumika tena kumuongezea mizigo. Kama pale nilisema kwamba kuna binti alijiua kwa kujifungia. Kwa sababu gani? Ona kwanza tumbo lako, ona kwanza, yani manyanyaso, yani mtu unakosa amani. Kwa hiyo mtoto alifikia uamuzi wa kufanyaje? Mimi sikufikia uamuzi wa kujiua, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini vipi kama na mimi ningechukua reaction nisema manyanyaso haya mimi nimechoka, ngoja nijue. Kwa hiyo wazazi naomba wakubaliane na kitu kimetoka, kwa sababu kama mtoto mjamzito ni mjamzito tayari.
Kwa majina yangu naitwa Neema Michael Chaopa, ni binti ambaye nilirudi shuleni tena kwa masomo kwa mfumo ambao sio rasmi. Mimi nilikatishwa na masomo nikiwa kidato cha tatu, nilipata ujauzito, lakini pia ugumu wa maisha wa familia nayo pia ilikuwa ni sababu ya kukatisha masomo. So mama alipotangaza kwamba kuna nafasi tena ya wanafunzi kurudi shuleni, basi tukapata hiyo neema na hivi sasa tunaendelea na masomo na tunaelekea kuwa wahitimu wa kidato cha 4 tarehe 13 mwezi wa 11.
Ugumu gani ambao uliupata sasa kipindi hicho ambacho ulivyokatishwa masomo hapo katikati? Pengine mniambie ugumu ulikuwa wapi hasa?
Of course ugumu kwenye maisha sababu na umri mdogo, sina experience ya kulea mtoto miaka 17. Kwa hiyo Nilipata changamoto ya kushindwa kumlea mtoto ipasavyo na kumpa mahitaji yake.
Na sasa baada ya kurudi shuleni hali ilikuwaje?
Oh, baada ya kurudi shuleni, hey, of course akili ilifunguka, nikarudi sasa kujihisi tena kama mwanafunzi. Yes, nikaanza kuenjoy ile hali ya umama ya malezi ikaisha, nikakutana na wanafunzi wengine, so mambo yakawa sawa.
Sasa hivi hebu niambie malengo ni nini sasa baada ya
Oh, malengo, natamani kuwa kama wewe. Napenda sana journalism. Yes, na nategemea nitatimiza ndoto yangu.
wito wako, ushauri wako kwa jamii, ushauri wako kwa wanafunzi wengine?
Kukatishwa masomo ama kushindwa kumalizia masomo sio sababu ya kusema kwamba ndo tumefuta kabisa malengo ya mtoto wa kike. Sio kweli. Ni kwamba jamii ifunguke, iwe na mtazamo upya pia tena, watizame kwamba fursa ya watoto wa kike na watu wote ambao wanakatishwa masomo. Yes.
Asante sana kwa watu, kwa wanafunzi,
Oh.
kwa wanafunzi wenzako ushauri wako.
Yeah. Oh, kwa wanafunzi wenzangu ni kupiga kitabu tu, hamna urembo, hamna uzuri. Ukiwa huna elimu ni nonsense, hamna kitu. Yes, ni kusoma kwa bidii.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.